Wapenzi watizamaji wa Katemba Mix, yaliyojiri leo, ukistaajabu ya Musa wanasema utapata ya Firauni. Mkazi mmoja wa Arusha aadhibiwa viboko takribani 70 hadharani na vijana wenzake. Mwenyekiti wa mtaa huo anena mazito sababu ya kijana huyo kuadhibiwa viboko 70. Tukio hili limetokea mkoani Arusha, eneo la Moshi. Pichani kama panavyoonekana ni kijana akiwa amelala chini akiwa anaadhibiwa kwa zamu na vijana wa Arusha. Sababu kuu ni upumbavu wa kijana huyu ambaye inasemekanika alitaka kumuingilia kinyume na maumbile kijana mwenzake. Tunasema bangi ni mbaya, wapendwa, tuziache. Baada ya kupata ripoti ya tukio hilo, vijana walikuwa karibu, wakaona la hasha, lazima wachukue sheria mikononi mwao. Hivyo kijana aliweza kulala chini kama anavyoonekana katika picha, na tukio hilo limetokea leo, lina masaa kama 2 tangu tukio hilo liweze kutokea mkoani Arusha. Ni hatari. Kumekuwa kuna matukio mbalimbali ya watu kujichukulia sheria mikononi, ikiwemo la mwalimu mmoja mkoa fulani, mwalimu mkuu kumwadhibu mwalimu mwenzake viboko vya kutosha, ati amechelewa kwenda shuleni. Vyombo husika mliangalie hili. Mkoa wa Arusha na maeneo yote ambayo vijana wamekuwa wakijichukulia sheria mkononi, hata kama alikuwa anataka amsodomaizi mwenzake, jambo hili halikubaliki. Sheria stahiki ziendelee kuchukuliwa na viongozi mbalimbali wamenena, wanasema tukio hilo lingeweza kupelekea maafa ya kunyanyasika kijamii kwa mtu huyo ambaye angefanyiwa tukio hilo la Sodoma. Tulizani kwamba Sodoma imeisha, lakini sasa inavyoonekana, wapendwa, dunia imefika mwisho. Akielezea kimakini mwenyekiti wa mtaa huo anena kama ifuatavyo.